Tayari tunaye katibu wa kikundi kinachoishangilia Mashujaa ambacho makazi yake au maskani yake ni eneo la Mwandiga ndani ya wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma. Atatuelezea kama vile ambavyo tulivyofanya mazungumzo na mwenyekiti, yeye atatupitisha kwenye yale ambayo anayoyafahamu na malengo yao hasa ni nini baada ya kuwa wameanzisha tawi hili maalum kabisa kwa niaba ya ushangiliaji kuishangilia Mashujaa Football Club. Atatuambia ni namna gani huenda wananufaika. Yote haya tutafahamu kwa sababu huyu ndo katibu, ndo mtendaji wa tawi hili. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajabu Ramadhani Musa, ni katibu wa kikundi cha uhamasishaji kutoka Mwandiga cha Mashujaa Football Club.
Jina lake halisi hichi kikundi cha ushangiliaji ni lipi?
Kinaitwa Mashujaa Football Club tawi la Mwandiga. Risasi kwao ni changamoto, na huwa kinakuwepo sana mazingira ya kila tunapokwenda kushabikia timu yetu ya Mashujaa.
Yaani wao kwao risasi ni changamoto, yani sio shida zao, ni jambo la kawaida sana. Ndio maana kila mahali ambapo Mashujaa Football Club ilipo na wao wapo. Ehe, ni kitu gani ambacho kiliwavutia ikafikia hatua sasa mkaona ipo sababu ya kuanzisha hili tawi ambalo litakuwa mahususi kabisa kwa niaba ya kuishangilia Mashujaa?
Ndio ndugu mtangazaji, kwanza Mwandiga tunapenda mpira sana. Kabla ya kuingia ligi kuu kwa timu ya Mashujaa tulianza nayo Champion League,
Championship.
Championship tukapambana nayo mpaka kuivusha kwenye kuingia ligi kuu, na sisi tulihusika. Lakini kabla ya Championship sisi tulikuwa tukishabikia timu yetu ya kijijini kwetu hapa Mwandiga inayoitwa Combine Football Club ambayo iliwahi kucheza daraja la kwanza mpaka kuingia kanda, lakini haikufanikiwa kupanda ligi kuu. Kwa hiyo uhamasishaji wetu ulionekana mpaka pale ambapo timu ya Mashujaa ilivyoona na ikaonekana kabisa kwamba Kigoma mashabiki wanaoweza kushabikia timu yao vizuri na kuweka uhamasishaji mkubwa ni Mwandiga. Hivyo basi walitutaka pasina malipo yote kwa hatua ya mwanzo, tukaenda kuungana nao kuipandisha soka la Kigoma.
Umesema waliwataka pasipo na malipo katika hatua ya mwanzo, ina maana huku juu huku kuna namna ambavyo kuna kuwezeshwa, sio?
Niseme kwamba hatua za kwanza tulikuwa tukijikodia magari sisi wenyewe kwa mapenzi yetu, kwa sababu nafasi ya mpira ni sehemu ya furaha yetu kwetu sisi. Kwa hiyo tulikuwa tukitoa nauli zetu, tunakodi gari sisi wenyewe, hata shilingi 5 tulikuwa hatutii mifukoni mwetu. Lakini sasa hivi angalau wanatujalia kwenye mazingira ya kutupa maji tukiwa uwanjani, kutukodia gari, hilo swala sasa hivi wanatupatia kwa kweli.
Hivi wakati ule timu inaenda Mbeya kwenda kucheza na Mbeya City, ili kundi lilikuwa tayari lipo au ndo lilianzia pale?
Hili kundi kabla ya Mbeya nafikiria ilikuwa ni mechi ya mwisho. Baada ya pale ndio tuliingia ligi kuu rasmi. Kwa hiyo kabla ya pale sisi tulikuwa imeshaanza sana kwenye mechi za championship. Tukicheza na Pamba hapa Kigoma, tulikuwa nayo hii timu ya Mashujaa.
Sasa tuende mbele. Baada ya kuwa timu imetoka kule chini kwenye championship imepanda ligi kuu, kuna namna yoyote ile viongozi wa Mashujaa wanawafikia kuwatembelea, kuwajulia hali, mnaendeleaje, labda kuna vitu gani ambavyo mnakumbana navyo kama changamoto na wao wanakuwa sehemu ya kuvitatua?
Tuseme wanasuasua, lakini hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu kwanza hii timu ni changa. Nafikiria ni mara ya kwanza toka iundwe imeingia au imeshiriki ligi kuu. Kwa hiyo pana changamoto nyingi ambazo zimeikumba viongozi wao. Hatuwezi kuwalaumu sana. Ni kweli huwa anakuja kiongozi mmoja, inaweza kupita miezi miwili mitatu akaja mara moja kiongozi huyo huyo, lakini haijawepo kama uongozi au timu nzima ya Mashujaa kuja kutembelea, haijawahi kutokea.
Hivi wazo la kile chungu lilianzia kwa nani? Yaani yule mwanzie, jamani, hebu tuandae chungu ambacho kitakuwa kama utambulisho kwetu, lilianzia kwa nani?
Wazo lile la chungu ni wazee ambao walioko mwambao wa ziwa ambao tupo nao karibu sana na kijiji chetu cha Mwandiga.
Mwamgongo hiyo.
Hivyo Mwamgongo nafikiria unaielewa vizuri. Kwa hiyo walisema kwamba tutakufanyeni mbinu hizi ambazo hatuwezi kuzitaja kwenye vyombo vya habari. Na hata hivyo mimi nasema ukiona Simba anatutoka, anaifunga Mashujaa au Yanga, pana usaliti unaofanyika mpaka sisi kufungwa, lakini isingeliwezekana sisi kufungwa na timu yoyote, kwa sababu sisi tunaingia ligi kuu tuliamini hatutokuwa chini ya 4 bora.
Sasa jambo moja, sawa, Simba inaweza kuwa na watu wao ambao ninyi mnawaita wasaliti, Yanga inaweza kuwa na watu wao ambao ninyi mnaita wasaliti, lakini kuna timu kama Geita, sawa, kuna timu kama Mbeya City, nani Tanzania Prisons, kuna timu kama Azam, haina watu ambao wana usaliti kwa maana watawageuka, lakini bado Mashujaa haikupata matokeo ya ushindi.
Ndio. Ndio.
Wewe unalizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, tunajua kabisa kwamba Tanzania nzima au vilabu vyote vya Tanzania, kila mchezaji, mshabiki, mpenzi lazima awe na usimba na uyanga. Lakini kwenye Simba na Yanga humo humo kuna watu ambao wanatoka mikoa tofauti. Kwa kipindi sisi pana wazee wetu ambao huwa wanaamua kuisaliti Mashujaa yao kwa sababu ya usimba na uyanga. Kwa kipindi amempa taarifa kiongozi wa Simba au wa Yanga, wale wanatoka mikoa tofauti, kwa hiyo na wenyewe wana timu zao nje ya Simba na Yanga wanaokwenda kuzipa taarifa. Hivyo basi imetupelekea sisi kupoteza mechi zetu zilizo nyingi za Simba na Yanga na hizo ndogo pia kwa kutoa siri.
Hivi kwa unavyoamini wewe katibu wangu, unadhani hivi vitu ambavyo havizungumziki mbele ya vyombo vya habari vina maana kwenye mpira wa miguu?
Vina maana sana. Nafikiria nikurudishe nyuma, sisi kwenye mechi ya mwisho kipindi tunaicheza Mbeya, tunaingia ligi kuu, walichanganyikiwa kabisa kwa sababu zilikuwa zinagonga nyavu za goli zinarudi, zinagonga miamba zinarudi, wachezaji hawakucheza muda wote, walikuwa wakifukua.
Sio kwamba Mbeya City walikuwa na bahati mbaya ile siku ndio maana hawakuweza kupata matokeo.
Si bahati mbaya tu, tumalizie tu si hiyo mechi. Pana mechi tu imechezwa juzi juzi Dar es Salaam, mechi ya Simba ya ligi kuu, hawakupata matokeo pale paka pale ambapo mshabiki alitoka jukwani akaenda kuvamia golini na kutoa mizigo yetu ya babu, ndipo swala lile lilipofanikiwa.
Kwa hiyo ni kweli pale kwenye mwamba kuna kitu kiliondolewa.
Baada ya hapo tu alipata magoli. Ni wazi, huo ni jambo ambalo lilikuwepo wazi kabisa, nafikiria lilionekana kwenye vyombo vya habari.
Sasa katibu wangu, hivi vitu vina faida gani kwenye mpira wa Tanzania?
Kwenye mpira vitu hivi vina faida sana.
Ipi?
Hakuna timu yoyote inayokosa kamati ya ufundi, hakuna. Na sisi tunachokiamini, Simba na Yanga ndio waanzilishi wakubwa wa kamati za ufundi, hilo linajulikana kabisa.
Simba na Yanga hawana.
Na
Sasa kama wanazo, kwa nini huko mbele huko kimataifa kila wakienda wakikutana na timu ambazo zina ubora zinakong'ota wao wanarudi?
mimi nasema ni vile vile ninavyosema kwamba usaliti ndani ya soka letu ndio unasababisha watu kufeli kwenye mambo yao, kwenye kamati ya ufundi, hata kwenye masuala pia wakiwa ndani yao. Kwa sababu mimi nazungumza kwenye kamati ya ufundi, usaliti ndio huwa unahusika kila kwenye watu watano, sita, saba. Kwa sababu vilabu vyetu kwa nchi za nje bado ni vidogo. Unapozungumzia Al Ahly, kwenye Simba kuna Waarabu. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana kuna Waarabu wanaipenyezea taarifa Al Ahly ili waje kuibonda Simba
naam, ima ni Mwarabu au ngozi nyeusi, lakini anakuwepo kama kibaraka.
ambaye anaisaidia ile timu inayokuja.
So dakta, kwa sababu timu inapokuwa kubwa haikosi majeshi kwenye timu zingine ambazo ni ndogo ndogo.
Mashujaa ina hali ngumu sana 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 sana, na inaweza ikatokea bahati mbaya wakashuka daraja. Hatima ya kundi lenu, hatima ya tawi lenu inakuwa ipi?
Kwanza mimi niwathibitishie kwamba timu yetu ina hali mbaya sana kama tunavyosema, lakini ni ngumu sana kushuka daraja kwa hizi mechi zilizobaki. Tumebaki na mechi 5 kama sijasahau, lakini 3 ni za nyumbani, ambapo mpaka sasa tuna mechi 20, tuna pointi 23, tuna mechi 3 nyumbani, tuna mechi mbili ugenini. Imani zangu hii mechi 3 za ugenini za nyumbani hatuwezi kupoteza hata moja. Hatuwezi kupoteza hata moja. Kwa hiyo mimi nachokiamini ndio kesho mheshimiwa, kama tutakutana uwanja wa Lake Tanganyika, sisi tutakuwepo milango mapema sana.
Kesho kuna KMC.
Mechi ya kesho nafikiria tutahojiana baada ya mechi. Hatuwezi.
Tutaanza kabla ya mechi, kuhojiana, alafu na baada ya mechi tena tutahojiana ili tuone je, haya tunayozungumza hapa saa hizi kesho yatatokea.
Leo ni siku moja kabla ya mchezo wa Mashujaa na KMC, na kuthibitishia tutapata ushindi mzuri wa kuvuta sisi tupate pointi 26. Yaani mechi ya kesho tunashinda. Yaani tuna uhakika tunakwenda kushinda.
Kinachokupa jeuri ya kusema hivyo ni nini?
Kwanza pana vikao ambavyo sisi tumevikaa jana baada ya kupoteza tu mechi ya Yanga. Tumejua tumefeli wapi na kinatakiwa tufanyeje, kwa sababu hii timu si kwamba tu ni inaleta furaha kwa wanasoka, lakini pia tumeteseka sana kupandisha hii timu kwa sababu tuna zaidi ya miaka 21 au 22 kutoka hii Mashujaa kupanda ligi kuu. Tulikuwa hatuna nani mkoani timu inayocheza ligi kuu ndani ya miaka 21. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tayari kuiteremsha hii timu. Tumeungana kwa dhati kwa sababu tunaamini huu ni mwendo wa lala salama. Hatutakuwa na mchezo kabisa na mechi za mwisho.
Ni mwendo wa lala salama, hakutakuwa na mchezo kwenye hizi mechi za mwisho kuhakikisha Mashujaa inaendelea kufanya vizuri na hatimaye Kubaki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu alikuwa ni katibu wa kundi la Mashujaa Football Club. Kwao risasi ni changamoto. Tutaendelea kuwa nao hawa watu kwa sababu wapo kwa niaba ya kusababisha soka la mkoa wa Kigoma linachangamka, na sisi tupo kwa niaba ya kutoa taarifa zinazohusiana na soka la mkoani Kigoma. Analo jambo la kumalizia, baada ya hapo tutajua kinachofuata.
Labda mimi nimalizie jambo moja kwamba kuna bango tunalotembea nalo, maneno ya mwisho kabisa, sentensi ya mwisho inasema kwamba risasi kwao ni changamoto, vijana wa Mwandiga. Labda watu hawezi kujua kwamba historia ya hili neno risasi kwao ni changamoto. Nataka nilizungumzie kuanzia leo. Kama nilivyokuambia mheshimiwa, kabla ya championship sisi ilikuwa ni mashabiki, japo tulikuwa hatujawa na jina hilo. Tulikuwa ni mashabiki kindakindaki. Kama tunavyoona hii mechi imemalizika hivi punde tu, mchezo ulivyomalizika hapa, tulikuwa tunasherehekea mechi ya ligi ya Mlanga Cup. Ukitoa timu inayoshiriki ligi kuu mkoani Kigoma, Mashujaa, timu ambayo inaonekana ni tishio sana kwa mkoani kwetu hapa ni Veteran FC kutoka Mwandiga. Hivyo basi sisi kama washangiliaji au mashabiki kindakindaki tulichukua ng'ombe uwanja wa Lake Tanganyika tukiwa tuna timu yetu ambayo sisi tumejiengua. Baada kila tukipata ushindi hatufurahiki na wanakijiji. Baada ya pale hatukurudi nyuma kusema ndio mwisho wa kushangilia. Tulizidi kuwa na hamasa na kuungana kwa pamoja kushangilia, na mpaka sasa hivi tulipewa tuzo ya ushangiliaji bora mkoani Kigoma.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya ni baadhi ya maneno ambayo yametolewa na katibu wa kundi la Mashujaa Football Club, risasi kwao ni changamoto. Ameyazungumza ambayo of course watu wa Kigoma wanayafahamu na ni very touching story, lakini yote kwa yote lazima tukubali, kwa sababu kitu kinapokuwa kimeshatokea kimeshatokea na tunapaswa kusahau. Mimi ni Usama Hamisi Usama kutoka Mwandiga, Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.